Mheshimiwa Naibu Spika, wilaya ya Nkasi ina jumla ya vijiji 90 ambapo vyote vimepatiwa huduma ya umeme vikiwemo vijiji vya Liele na Lyapinda. Aidha, ujenzi wa miundombinu ya umeme katika vijiji vya Msamba, Masokolo na Izinga umekamilika na kazi za kukagua miundombinu kwa ajili ya kuwasha zipo katika hatua ya mwisho. Vile vile, kitongoji cha Lupata kilichopo katika kijiji cha Lyapinda kitapata umeme kupitia mradi wa vitongoji 15 vya mbunge utakaotekelezwa na mkandarasi aitwaye MS Stage International Services Limited ambaye ameshakamilisha hatua za awali za upimaji na usanifu. Uhakiki wa kitongoji cha Kisenga umekamilika na kitongoji hiki kitapatiwa umeme kupitia mradi wa vitongoji HEP 2B.
Jimbo la Nkasi Kusini ilikuwa na vijiji 32 havina umeme na mpaka sasa hivi vimepatiwa umeme kwa kazi kubwa ya Mheshimiwa Rais aliyoifanya jimbo la Nkasi Kusini. Sina swali la nyongeza. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Kumekuwa na changamoto ya kukatika katika kwa umeme katika wilaya ya Lushoto. Sasa hivi takriban ni wiki moja sasa jamii haipati huduma hiyo. Je, ni lini changamoto ya kudumu itapatiwa suluhisho hii changamoto ya kudumu katika wilaya ya Lushoto?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa kweli azma ya serikali ni kuhakikisha kwamba wananchi wanaendelea kupata umeme wa uhakika kwa ajili ya shughuli zao za kimaendeleo. Tutafuatilia kwa hii wiki moja ni nini kinatokea Lushoto, lakini nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kama ni matengenezo au kama kuna itilafu tutahakikisha zinasimamiwa kwa haraka ili kuweza kutatua changamoto hii. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.